Hallelujah. Say I'm alive.
I'm alive.
Hey!
Hey. Yes.
Unaweza ukaketi.
Hallelujah.
Amen. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Unajua mama anakuanga na mafuta. Amen. Mama anakuanga na mafuta. Wakati Mungu aliumba dunia, mwanaume hakupakwa mafuta. That's why a woman asipojipaka mafuta anaonekananga tofauti. So wanawake Mungu aliwapaka mafuta mwenyewe. Na ndio sababu wewe ni mafuta, mahali mwanamke ako suluhisho linapatikananga. Maana mambo ikiwa magumu na wamama wakuje wawili watatu. That's why sisi wanaume tunaogopanga. Wamama wakikupangia wawili watatu, mimi nakwambia hiyo ni shimo wamekuchimbia. Amen. Niliona baba yangu, I happen to come from a polygamy family. Baba yangu akasikia kwamba mke namba 4 ameenda kukutana na mke namba 3 ama namba 1. Hiyo vita haitaisha because anajua hao watu wakikutana shimo yenye wataniingiza sitatoka. Amen. So wanawake nyinyi, you are an oil carriers. You carry the oil. Praise the living God. I want to talk about revelation of anointing through a woman. Revelation of anointing through a woman or through the cross. Any place you see a woman, you see a church. Any place you see a woman, you see what? A church. A woman is a church. And when you see a woman, whenever Jesus was seeing a woman, he was seeing a church. That's why we are revered as a church. That's why when Jesus will come, there will be no man, there will be no woman, but there will be a marriage, which means a man cannot marry a man, a man will marry a woman. So women, you are a church. Mwanamke ni kanisa, na mwanamke ndiyo mafuta yaliyosemekana. When a woman is somewhere, the solution inapatikana. Vitu vinaanza kuteleza, yani vinakuwa rahisi. Hallelujah. As the Bible says in the book of Isaiah 10:27, ya kwamba kwa kutiwa mafuta nira inavunjika. Mahali mafuta iko, kama kitu ni ngumu sana, kama nati imekuwa ngumu kufunguka, na mafuta iletwe iwekwe kwa hiyo nati, inakuwa rahisi. Women, you are oil that softens, that brings the solution in the name of Jesus. Where there is a women, when the things have gone hard on men, when the woman comes, there is a solution. That's why a woman is the one that brought the second liberation. When the men had failed, when the men had complained, when the men had decided, a woman came through Jesus Christ. We were born. Jesus Christ, we received him through a woman. A second liberation ilipatikana kwa sababu ya mwanamke. Sasa nyinyi wanawake ni watu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza leta suluhisho ama unaweza haribu suluhisho. Uko na key. Hata ukiona saa zingine wazee wanakataa kuja kwa kanisa. Nikiona kama mtu alikuwa na mzee wake na nione mzee akuji kwa kanisa, before ni conclude, najuanga shida inaweza kuwa huyu mama, kwa sababu hii ndio mafuta. Na mafuta inaweza karanga chakula kwa njia yoyote.
Kwa sababu kuna mafuta ingine unaweza kula ikuharibikie tumbo. Sema amen. Sasa mzee kama alikukula tumbo ikaharibika, basi hivyo hivyo ilivyo. Na pia mzee anaweza kukula na hiyo chakula ikuwe tamu na tena ikuwe hivyo. Hallelujah. So women, you are resolution, you are the oil. Nyinyi ndio mafuta. Ukitaka kujua wewe ni mafuta, nifuatilie tu vile naenda kusema haya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hadi Isaya 10:27 ikasema aje? Isaiah 10:27. Hallelujah. A woman is a solution. Kwa kutiwa mafuta, elewa kwamba wewe ni mafuta. Ndio sababu kwa nini wewe unaolewa, unatoka kwenu na kuna vitu na unaenda kwa boma yenye haina kitu. Si unaenda kusuluhisha shida. Kuna mtu ameshindwa hapo. Ndio sababu ukiolewa kwa boma lazima tuone suluhisho. Amen. Unakuja na suluhisho. Ndio sababu tunajaribu kukaranga watoto wetu mahali wataenda, waende wakuwe suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje?
Isaya 10:27 inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yako shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Wakati mwanamke anakuwa mahali, nira ambayo imekuwa mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe. Baka lazima suluhisho iko. Wakati mambo yanakuanga magumu, when there is a woman somewhere, ukiona mambo yamekataa kusuluhishwa, kuna wanawake wamekataa, hiyo mafuta imeharibika. Sasa badala ilete ladha nzuri, inaleta pilipili, inaleta yani inakuwa kali. Amen. Ukiwa na kitonda alafu uchukue chumvi weke kwa kitonda na uchukue mafuta weke kwa kitonda. Amen. That's why wakati mwanamke anaongea neno katika nyumba, hiyo neno inakuanga nzito na ina affect familia kuliko baba. Kwa sababu gani? Hii mafuta iko na mara ngapi? Mbili. Aidha ilete baraka, ilete suluhisho, ama iharibu kila mchuzi. So nira yoyote ambayo imeshikwa, Mungu amepatia wanawake neema. Haleluya. Ya kwamba kuna mafuta walipakwa tu. Whenever you are born a woman, there is ka anointing unakuaga nako, unakujaga tu nako. Ndio unaweza kuona strength ya mwanamke ni character fulani. That's why when you ask men, why did you marry this woman? Anakwambia there is something I saw. Lakini ukileta mwanamume mwingine akiona huyo mwanamke anaona kitu kingine tofauti, si kile huyu aliona. Sema ni mafuta. Amen. You carry varieties of oil. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Na ndiyo mwanamke, Mungu akusaidie. Before utoe neno, lazima uicalculate kwanza. Wanaume sisi nimekwambia sisi tunaweza ongea tu neno, lakini ikabaki hapa. But when a woman talks, inaendaga mpaka inapita mawingu, inaenda inapita shetani mwenyewe mpaka anaona inapanda, inaenda mpaka kwa Mungu. Amen. Na ndio Biblia ikasema wanaume tukae na wake zetu kwa akili. Kwa sababu hii mafuta si mzuri. Hii mafuta inaweza leta shida yenye walipewa. Inaweza kukaranga ikuwe mzuri ama inaweza karanga chakula ikuwe mbaya. Na ndio unaona wanaume wakati sisi pesa ikipotea tunakujanga, unashinda uambie huyu mama Unapiga hesabu kwa sababu mara ya kwanza aliona dalili. Amen. Dalili. God has given women to smell. Mwanamke anaweza nusa hatari kama iko. Anaweza nusa marafiki wabaya. Amen. Sisi wanaume smell yetu ni ngumu. Ndio unaona we don't care. But a woman can smell. Na ukiwa mama na huwezi jua harufu ya mzee wako, then you are not a woman. Kuna mwanaume hawezi akatoka mahali kwa mke mwingine akafika kwake hivi. Unasikia hiyo mapua inaanza kusense. Inakataa, inasema ah. Bwana Yesu asifiwe. Una mafuta ambayo Bwana alikupatia ya kusense. Unaweza sense mtoto wako, unaweza sense boma lako, unaweza sense maisha, unaweza sense the brother in laws, unaweza sense mother in law. Unafika tu kwa boma hivi mara ya kwanza ukistep, una sense, ukiinua tu mapua hivi kitu inakwambia mother in law ni mchawi, na ni kweli. Lakini kwa sababu ni mama ya wenyewe na amekuzalia Bwana, una lie low. So revelation of anointing on a woman is very powerful. It can destroy and it can kill and it can again uphold. Inaweza kurejesha. Amen. Inaweza tena ikaleta kidonda mahali ilikuwa imekuwa kali na ikapona tena. So wamama hata wachanga ati tunawapaka mafuta sijui mafuta mko nayo. I tell you women, you have already oil. Amen. Uko na kama mafuta yako. Acha hii ya chupa chupa kununua na ya hii yako ya mwili ni sawa, lakini mtu asiende kukuuzia mafuta. Hii yako uko nayo, kuna kama mafuta tu. Kwa sababu revelation ya pili, it was a woman. Na ndio nasema a single woman anaweza ishi na watoto, a single. Lakini a single man atataabika sana. Atataabika sana, atahangaika. But a single woman can, because of that oil. May God give women more oil on Jesus' name. Wamama, pokeeni mafuta wakati shida inakuja, wakati njaa inatumwa kwa watoto wako, Bwana analeta suluhisho kwa jina la Yesu. Hallelujah. Yeah. So mafuta ya mama iko na baraka zake. Na mama anaweza kukuambia tena, huyu mwanamke naona hamutaenda mbali, usipuuzenge sana. Ndakana urudi chini muulize mama, naona umesema hii, because wana mafuta ya kutizana. Amen. Wana mafuta ya kutisana. Sisi wanaume hatuonangi mbali. Tumepewa tu neema ya saa hiyo. Do you know mwanaume anaweza zaa mtoto mahali na asahau? Hata ukiuliza kijana hapa mwenye, unaweza kuwa kabla uoe ulikuwa umekuwa na girlfriend wako, akumbuki. Lakini uliza msichana, atakwambia kutoka kwa Ndiwa, au kwambie Wekesa, akwambie Njoroge, na anaweza kukupea wote na anawakumbuka. Unaona hiyo mafuta ni memory kali sana. But a man cannot. Mpaka umwambie, no, huyu. So the anointing of a woman is very powerful. So when you take care of that anointing, haitaleta destruction, italeta the blessings. Amen. Haitaleta nini? Destruction. Italeta blessings. Sasa nyinyi wa mama already mko na mafuta. Hebu nisomee Zaburi 100. Ndio unaona ukigusa mama, saa zingine mtu akikugusa, na inatakana watu wajue kwamba Wakati mko na mafuta yenu, mtu akikugusa vibaya, hiyo mafuta inaweza react. That's why msikuenge pia na haraka kugusana. Unaweza gusa mtu na kwa wrong na mafuta yake ikalete shida. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 105, siri ya ufunuo wa mafuta kwa mwanamke. Amen. Zaburi 105. Mbele endelea. 15. Zaburi 105:15. Wow. Ooh. Nataka leo ujielewe what kind of are you? What kind of person uko wewe?
Zaburi 105:15. Biblia inasema, akisema, msiwaguze masihi wangu, wala msiwaudhuru nabii zangu.
Wanawake Mungu amewapea neema ya kujua mambo, hiyo ni prophetic. Unaona atembe kwa wakati unakaanga hivi alafu unafikiria kitu fulani, hiyo ndio unabii. Sijui unatakanga ati unabii gani? Unabii haipiti hapo. Mpaka unaenda unaona kwa hii plot ni kama kuna mchawi yako hapo. Hiyo ndio unabii. That is the prophetic you have. God has given you the sense of smell. The sense how you can think and detect things. Uko na hiyo mafuta ni kama spark kana kuambia. Bwana Yesu asifiwe. So a woman umekuwa anointed na mtu mwenye ako anointed ni Masihi. Amen. Sisi wanaume mafuta yetu mpaka Mungu aongelee. Sikia, wanaume mafuta yao Mungu anasema pia Samueli, kuna mtu anaitwa Daudi nimechakua yeye, enda. Lakini nyinyi wanawake, when you are born a woman, kuna kamafuta kako uko nako automatic. Sisi paka nabii atumwe na Mungu aongee. Haleluya. Haseme ni Masinde, aseme ni Wafula, aseme ni fulani, ndio hiyo kitu ifanye kazi. Lakini juu ya mwanamke unakuanga na kamafuta kako, unasaliwa tu nako. So usijidharau when you are a woman. No. You have a special anointing that when you are born with it you have a mark. Paulo akasema usiniguze, niko na alama. Mwanamke yeyote akisaliwa anakuanga na alama yake. Pa anawekewanga. Sisi wanaume mpaka Mungu aongee. Akiongea aseme sasa ni Masinde, ndio sasa nipate hiyo neema ya kuja kuwahubiria. Akisema ni fulani, ndio upate hiyo neema. Lakini mwanamke wewe una kamafuta, na ndio unaona ukikuzwa na hiyo mafuta uko nayo kidogo, inaweza ikalete shida. Praise the living God. So a woman, you are anointed. Your creation, when God created you, it was with fearfully and wonderfully you are made. And that's why men, we are warned not to, yeah, tunaangalia. Maana huyo mtu akiwa na unaweza kupata tu mtu. Haleluya. Mtu anaweza kuwa tu, kwa mfano, si mimi ni apostle na kuna mtu ako kwa hii kanisa na anafanya kazi ya uaminifu katika kanisa hili, na mimi nikamdhulumu huyo mtu. Wacha nikwambie, hata kama mimi ni mtume, hiyo mafuta itaongea. Amen. Kwa mwanamke itaongea. Kwa sababu gani? Mafuta aliyopewa hiyo kidogo, sasa akikuja kumtafuta Mungu, mafuta inafanya nini? Inaongezeka. Sijui mnanipata? Mwanamke mafuta aliyopewa kidogo, akija karibu na Mungu, mafuta inafanya nini? Inaongezeka. Ndiposa Elisha akamwambia yule mwanamke, fanya hivi, uko na nini? Akamwambia ndiko na mafuta kidogo. Sema amen. Sasa akamwambia, nenda utwae vyombo Na uweze kupaka kamafuta kamafuta kwa kila chombo ambacho kiko empty. Na ufunge mlango na watoto wako. Amen. Wakati ambapo utakuwa umefunga mlango, mafuta itaanza kujaa kwa vyombo. Wamama, shida yako mafuta haiwezi jaa katika vyombo ambavyo uko navyo, kwa sababu madirisha umefungua, milango umefungua, mende inaingia, maadui wanachungulia, kila mtu anaangalia. Badala ufunge mlango, na kufunga mlango ni kukuja kuangalia Kristo. Haleluya! Huyo ndiye masihi wako. When you close the door and you tell your God the problem, a woman's prayer is more closer to be answerable with God because of the anointing already umepewa. Wewe umepewa hati ya kuanzia. Mwanaume anaanzanga empty. Baba, naja mbele zako. Mwanaume unasikia anakuambia naenda Katoloni miezi 3. Mwanamke akikuja kwa hii kanisa aliye kuanzia asubuhi mpaka jioni, jibu anapata. Mwanaume miezi 3 ako Katoloni hakuna jibu. I'm telling you the truth. Kuna siku tumeenda na ndugu mmoja anaitwa Shedrack. Tukadanganyana hapa, nikaambia mama tunaenda maombi, Mungu afungue mlango. Mimi nakwambia wale walikuwa wanaomba kanisani walijibiwa. Sisi tulitoka huko, hata ndio maisha ikakuwa ngumu zaidi. Praise the living God. So a woman, when you draw nigh unto God, revelation yako ya kumjua Mungu ni wewe kusonga karibu na Kristo. Na hiyo kamafuta uko nayo kidogo kanapanuka, kanapanuka, kanapanuka. Vitu vinaanza kuwa rahisi. Watoto wanasoma, wewe chukua watoto uachie mwanaume na chukua watoto uachie mwanamke. Watoto wagani wanaweza enda shule? Na ndio unaona hata serikali inajua mtoto aende na mama yake, sababu anajua huko suluhisho itakuwa ile kama mafuta kidogo. Mimi ukiniachia watoto kama hawa watoto nikae peke yangu ati mama yao hayuko, hakuna mtu atasoma. Kwanza ndawaambia, kwanza mimi mwenyewe si kusoma, nilifika standard 6. Nawaambia bwana, ndugu yetu tusaidiane ama nini? Nasema mzee, tuende mbele. Tumekutana failures wote. But a woman will make sure she breaks the record. Amen. She breaks the yoke. Anavunja nira, anavunja hiyo kiwango. Nasema wewe ukwe mwanamke wa kipekee utakayevunja nira, nira ya kwenu ivunjike kupitia wewe, nira ambaye imeshinda watu wa jamii ya kwenu katika jina la Yesu. Uwe mwanamke ambaye utasemwa kwamba alivunja nira, alivunja kongwa katika jamii yenu. Haleluya. That's why a woman, you can, unaweza kuwa hata hukusoma, but unaona unaolewa tu na mtu amesoma, lecturer, si umevunja nira? Yeah, na kwenu hawakusoma kwa sababu ya hiyo kama. So kamafuta kale kakisonga karibu na Mungu kanaweza kana attract vitu vizuri. The more you draw nigh. That's why wanawake wengi ambao wamemjua Mungu wakamkimbilia, suluhisho lao linapatikananga. Mungu analetanga suluhisho haraka. Not like men. Any woman who fear God, muogope huyo. Mafuta haijalishangi ati huyo mwanamke hana bwana, hana nini, hiyo haijalishangi. Kwa Mungu hiyo hakuna. Hata wewe ukichachi mtu useme huyu mtu ako hivi na hivi, kwa Mungu huyo mtu akisonga karibu na Mungu. Remember the Bible talks about the woman, Samaritan woman, the book of John chapter number 4. When you read that story, the Bible says akiwa pale Yesu akagundua hao kina Petro hawataniruhusu. Akawaambia endeni mtafute chakula. The conversation when it started, yani wanawake wakiamua kufanya jambo itafanyika. Na wakisema hii kanisa hii mlango hakikishe inafungwa, wakae tu wawili watatu, hii itafungwa. So mafuta yao aidha ibariki ama ifanye nini? Iharibu. Amen. Ndio mama, hii mafuta yenu Ni vizuri saa zingine mnaambia wazee wakitoka, unaambia huyo matunda Mungu akubariki na akuonekanie, hata kama jana alikataa kukupea pesa, sababu ukikasirika hiyo mafuta hata hakuna kitu atafanya. Amen. So wamama nawaomba hiyo mafuta yenu isiwe na hasira ndani, maana itatuharibia. And that's why a good woman, hata kama mtu alizaa na wewe na akakuacha, tamka tu aende na baraka, kwa sababu ukafunga hiyo mafuta inaweza funga mpaka ikuje ifunge watoto wako, maana si ni huyo mtu aliwazaa. Sasa wewe ukisema huyo mwanaume, hey, waacha atahangaika. Na sasa wewe uko na mbegu yake, si mbegu ndio hii. Sasa si unaona inaendanga, alafu hiyo kamba inarudi. Wamama muko? Wamama muko? Leo ni ibada ya mama. Happy Mother's Day. Ukifunga huyo mtu itarudi. Sasa ndio watoto wako wabarikiwe na uzao wa tumbo lako. Wakati unatamka hayo mafuta inaendanga, inatafuta, inasema walisema na tumekuta huyu jamaa tumemmaliza, si sasa turudi penye damu yake iko. Usitamke neno, maana hiyo neno ukatakaposema itaenda, alafu inaweza rudi kwa watoto tena. Amen. Mafuta ya mama ni kali, ya baba iko, na nitakuja nikuonyeshe vile inafanya kazi, lakini leo naongelea ya mama. Ya baba inakuanga one, na hiyo direction ya baba kuzuiwa ni haraka, lakini ya mama iko very delicate. Hallelujah. Ya mama ni kama mayai. Mafuta ya mama ni kama mayai. Na tena ikichungwa inarudisha, ina soften vitu haraka. Ndio Bible inasema heshimu baba yako na ikaongeza na mama yako, ili siku zako hapa duniani siwe fanya ni nyingi. Kwa nini mama anaingizwa kwa hiyo system? Sababu mama ndiye hutengeneza chakula. Mama ndiye huongelea chakula. So ikiwa wewe mama mafuta yako itaongea kwa hii chakula vibaya, hii ni sumu watu wanakula kwa hii nyumba. That's why a wise woman kama amekasirika na apike chakula aongelee kwa hiyo chakula na watoto wakule, ni sumu amekula. Hata mwerevu atasema pigeni hii chakula nyinyi wenyewe. Lakini ukakuwa na uchungu, maana kama mafuta kenye uko nako badala kaende kakue baraka, kataenda kuwa nini? Sumu. So wamama ambao mnapikanga chakula na mmekasirika na mnaongea maneno, mjue vile mtaweza kukanusha hayo maneno, maana chakula ni covenant. Simseme amen. Nimesema mafuta tena ni mzuri, na nimesema inaweza karanga tena vibaya. Sasa hiyo kukaranga vibaya, watoto watafika mahali miaka fulani vitu zinaanza kukataa, na utaona utakuwa unaenda kanisani unasema mimi nilikuwa natoa sadaka nafanya nini? Lakini ni kwa sababu ya yale maneno ambayo pia uliyaongea wakati mafuta ulikuwa nayo, na basi mafuta ikakuwa sumu. Maana mafuta inapiga chakula kikawa kitamu, na ikipikwa vibaya chakula ikiwa na mafuta mingi, si watu wataendesha, watu wataharibikiwa tumbo. Praise the living God. And that's why there is power of a woman on the tongue. Na anointing ya mwanamke, mafuta ya mwanamke iko katika, iko wapi? Hapa.
Haujawahi ona tu mwanamke hata ni mfupi tu na anashika mwanaume mrefu na anakuambia nipige, niue, hebu gusa uone moto. Sasa unashindwa huyu sasa huyu. Ni anointing iko inaongea. Huyu mtu hata ana nguvu. Anataka uende hapa polisi ufungwe. Ukiona unashika mwanaume tai, elewa ni anointing iko inafanya, anointing imeharibika. Ambia jirani anointing imeharibika. Mafuta imekuwa sumu. Sasa hapo, haleluya. Haleluya. Na ndiyo sababu lazima watoto waheshimu wazazi. Na pia wamama mjue kwamba mumepepa vitu vingapi? Viwili. Mafuta yenu iko na kifo na uhai. Kuanzia leo sio baraka. Kifo na uhai. Sio baraka. Imebeba kifo na uhai. Mama akisema hiyo ndoa haitaishi, hakika hata ufanye nini, imeisha. Na akisema mtoto wangu nenda ubarikiwe na uzidishiwe, tena ni hivyo. Mzee ndiye amebeba baraka. Naye mzee inategemea mzee aliparticipate nini kwa hii familia. That's why mtoto wako asiwe rahisi. Kama mzee huyo hakumsomesha, hakumfanyia chochote, hakununua vitabu, na mtoto akafanya ujinga kama wa my sister, nasi mzima. Sisi tuling'ang'ana na jamaa alikuwa headmaster na hakuparticipate chochote, akamwacha. Koti ya kwanza wakamnunulia ati kwa sababu huyo anataka kutoa mahari. Vile nasi alitoka huko, hivyo ndivyo ndoa iliisha na kazi iliisha. Sababu wajomba ndiye walikuwa kama baba, na huyo anataka kukula mali hajafanya nini? Hajavuna. Sasa baraka ya mzee nimekuambia iko na mambo mawili. Aliparticipate. Kama hakuparticipate, tafuta mwenye alihusika. Huyo ndiye anastahili na ndiye ana baraka. Na huyu mwenye alikuwa ameoa dada yangu ati alinyamaza tu, akaenda soko akaitisha pia yake ngapi? Mbili. Akasema hii ni madharau ya hali ya juu. Na yeye ndiye alinisomesha, akalea, akapangusa uchafu. Unaona mafuta ya mama vile inafanya kazi. Saa zingine mafuta yako ikikeuka ielekee huko inaweza chimbia mtu shimo. Amen. Wamama muko? Kipatika mtu akae na wewe na watoto wako, ambia watoto huyu ndio baba yenu. Maana yule alitoroka, hakuchanga, akaacha. Bwana Yesu asifiwe. So mafuta ya mama Mungu aliwapatia, aidha muharibu ama mfanye nini? Mulete suluhisho. Hiyo ndio siri ya ufunuo wa msalaba kwa mafuta. Inaharibu. Wakati mama Mungu amekusaidia, unajua kuna mama sasa ukiangalia binti kama wa Juliana na mama yake msichana wangu, si wanatoshana? Alafu unawapata kwa bafu ati wanaoga kama sisters. Juliana, utakuwa unaniharibia huyo mtoto. Huyo ni mtoto wako. Usiwahi oka naye kwa bafu hata kama mnatoshana. Kwa sababu akiona uchi wako hataona mbali, atakuwa anaona hapa. Ndio unaonanga kuna watu mama ameolewa kwa hiyo area, alafu pia watoto wanaoa hapo, wanaolewa hapo. Watu hawa hawakukuwa na heshima, mafuta macho zao, mama hakuchunga mipaka. Mtoto wako ni mtoto wako.
Amen. Naongelea kuhusu mafuta ya mama. Haleluya. Ni watu wanaichukulianga hiyo kitu kuwa normal, but when somebody has grown up, weka mpaka immediately, because hautakuwa na shida, ni mtoto wako, but wajua kwamba hataona mbali, taa yake itakuwa inaangazia karibu, mawazo yake hayataelea mbali. Wakati vijana wanakosa, kama sisi wazee, unajua hiyo kitu, kuna wakati nilikuwa nimezoea. Unajua mke wangu alikuwa kila wakati ananipigia kelele, na baadaye ndio Mungu akaja akani, mama yenu huyu, unajua nilikuwa napenda, nataka nivae, saa zingine hata nataka nitembee kwa boma, shati tumbo, na unajua vile niko na tumbo kubwa, nitembee hivi. Ananiambia wewe mzee umeharibika, unataka kulaani watoto. Unajua sikuwa najua wakati huo walikuwa wadogo. Sasa ndio niligundua siwezi nikatembea na hii tumbo yangu wazi kwa boma unless tuko wawili peke yetu. Watoto wakaona tumbo ya baba na taa yao kuzimika inaweza kuwa haraka, hawataenda mbali kwa vitu fulani katika maisha. Unaona wanang'ang'ana kupata vitu, maana hii ni halo. Ni kama naongelea mambo mazito kidogo, lakini mnielewe. I'm talking about anointing, mafuta. Na ujue wewe mama una mafuta. Siruhusu hata mtoto kwenda, enda unichukulie hizo nguo. Weka mpaka from today. Let the boundary, wacha zinyeshewe. Ambia mzee kama hayuko, kama hataki, wewe mwenyewe jipange na mambo yako. There are areas don't go beyond. Praise the living God. I'm talking about family life. Know how the boundaries of anointing can affect our life. Amen. The Bible says watoto wa Nuhu wakaenda, mmoja akapata mzee akiwa mlevi. Amen. Na akaenda kuambia wengine, kujeni muone baba ni. Bible nasema mzee alipolefuka alisema, na wewe utakuwa mfanyikazi wa wengine. Wakati mtoto anaona unakaa karibu na mtoto wako, akaonaona mambo yako ambayo haitakikani, badala iwe baraka, mtoto huyu atakuanga mfanyikazi kwa wengine. Unaweza kupata katika familia fulani, unapata huyu mtu hawezi, kuna vitu vinakataa, hata kama ni kazini, anapaki kwa promotion. Kuna dada mmoja juzi amenipigia simu akaniambia, Apostle, anatoka Makadara, mimi nimefanya kwa hii kampuni miaka mingi, mimi sijui wameniroka ama nini. Nikamuuliza shida ni nini, nikamuombea, mimi nikachoka. Unajua pia mimi ni mwanadamu. Nikamwambia mimi nimechoka, shida ni nini? Sema ukweli. Nikamuuliza sasa, nikarudi kwa wewe uliishi na nani? Akaniambia yeye aliishi na anti yake. Anti yake ndiye alimlea. Oh, eh. Na sasa alikulea, alafu akaniambia wakati walikosana na mzee, anti yake alikuja pia, walikuwa wamekosana na bwana yake, akasema atafutiwe kazi ya kufanya kwa nyumba, na akakuja akaishi na yeye hapo Cheriko. Kuna mahali inaitwa Uhuru. Nani anajua mahali inaitwa Uhuru huko chini? Huko chini. Sasa wakaishi kama dada na dada. Na huyu ni ndugu, huyu ndiye alimlea. So katika harakati hiyo mambo ya huyu haikutaka kusonga mbali. Sababu gani? Wangeoka pesheni moja, wangefanya nini? Hakukuwa na hiyo boundary ili muaffect. Mafuta badala ikarange chakula ikuwe tamu, ikakaranga chakula ikakuwa nini? Huyu dada amesoma, watu wanatoka nyuma wanampita. Yeye anasema watu wanamuonea kazini, watu wamemroka. Lakini tukagundua kwamba mafuta haya hii hakuheshimu. Huyu ndio mtu alimlea. Kati mama yake alikufa, huyu ndiye alimchukua akamnyonyesha na dada yake mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Happy Mother's Day. Hallelujah.
Wamama mmebeba uhai. Amen. Ndio sababu mafuta lazima ichungwe. Sasa mimi kuanzia wakati ule nikazoea hata kama kuna joto na niko na matishati hata imekaa mpaka ingine inaonyesha tumbo, ninavaa tu. Sasa ili haleluya, ndio mambo isiharibike. Amen. Wamama Mungu awabariki. Haleluya. Na ninajua mafundisho kama haya sikuangi nayo kila wakati, si ni kweli? Lakini kwa sababu ni siku ya mama na mama ndiyo familia, na tumeambiwa nyinyi ndio mna mafuta. Mafuta mkimwaga kwa kila chombo inafanikiwa. Huyo mama aliweka kila mafuta kwa chombo. Na wale vijana ambayo Mungu wangu leo sijui wameenda wapi watoto wangu hao. Wale Mungu atawapatia pia vijana wetu hao, muoe. Mungu akiwasaidia mtakapooa. Mungu awasaidie, kwa sababu mafuta hiyo isikuje kama imeharibika, maana itakuwa nati. Mungu akupatie mafuta ya kuleta suluhisho. Amen. Hallelujah. Msikuse masi wangu. Mtu akiwa na mafuta, nimekwambia kwa wamama Mungu alipaka kila mtu, lakini wazee uchakua. Angalia vile alichakua Joseph akaweka mafuta kwake. In the book of Genesis, Bible inasema Joseph akiwa katika, mnisome Genesis 31, 38, that 42, mahali Joseph alienda kwa Potiphar, hadi nyumba ya Potiphar ikafanya nini? Ikabarikiwa. Sasa sisi wazee tunakuanga hivi. Mama mwenye utakutana na mzee amepewa kitu ya Joseph. Chunga sana huyo mzee, kwa sababu huyo mzee na hiyo ulevi yake na hiyo sigara, na akupigi, akukombanishi, hata akikunywa na amenunua kanyama anakuja nako paka kwa nyumba. Jua nyumba hii itabarikiwa. Amen. Hiyo nyumba itafanya nini? Itabarikiwa. Hiyo mafuta. Maana si rahisi. Tulikuwa tunakunywa pombe na watu wengine tukiwa vijana wakati ule. Lakini hawa jamaa wangekunywa pombe na wao walikuwa wameoa, mpaka wanasahau kwamba wako na watoto. Nikauliza mwingine, bwana, sasa wewe si ulisema hii pesa sijui inatakana kuna wageni wanakuja ununue nyama nini? Akaniambia akikaribia kwa boma karibu atatoa nguo yote na apike nduru. Sasa wakitoka waone kwamba watu wamemfamia, hata wamemtoa nguo. Hii mafuta ya wazee naye ni mbaya. Hey. Mama, sidhani kama unaweza fanya hivyo. Unaona plani yenye huwa tunaongea, ati ukikuja ukikaribia kwa boma na umekunywa pesa yote, unatoa nguo na unapika nduru, unasema ndio hawa wananiua. Acha Mungu. Nimekwambia maombi ya mwanaume ni ngumu sana. Maombi ya mwanaume Tony, kupenya tu ati ukiona mwanaume aka naongea na Mungu, heshimu huyo mwanaume. Hey, Bwana Yesu asifiwe. But women, God has given you grace. Amen. Neno neema una qualify vitu pasipo masharti. Neema iwe juu ya wamama. Inasemaje? Umepata pastor? Iko Genesis, is it 42 or 41? Before apelekwe gerezani. 41, 38, 39. Ay, nani amepata pale? 39 Genesis. Ati Yusufu alipokuwa amewekwa kama mafuta. Amen.
Genesis 39. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamwinulia mkono mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake. Yule Misri bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Bwana yu pamoja naye. Mafuta ya wanaume, mwanaume mwenye ako na mafuta, utaanza kuona mwanamke wewe, vitu zako zinaanza kufaulu. Wacha kuleta shida na kiburi. Mama, wakati utaanza kuona mafanikio zinaanza kufunguka. Saa zingine wazee Mungu anatunyimanga, lakini kama amepakwa kama mafuta, utaanza kuona ukicheza hii inaingia, ukicheza hii mitungi zako zinakuwa nyingi. Ukitaka biashara, ukitaka nini, ukitaka nini, unaona mambo yako inafunguka. Shika sana ukipatana na mtu kama huyo kwa maisha. Joseph ati alikuwa na mafuta, nyumba ya Potiphar ikafanya nini? Ikanawiri. Wamama, nyumba zenu zinawiri kwa jina la Yesu. Bwana anawirishe nyumba zenu, msiwahi kosa chochote. Hallelujah. Happy Mother's Day. Sasa saa zingine mzee kama hajakuja na kitu, wacha kusema wewe unatembeanga ni longi tu. Angalia pia ni nini imesababisha na wewe ukafaulu ukapata nini ukiwa na huyu mtu. Unajua sisi wazee, wacha nikwambie, mzee kama hajaokoka na pesa imekuwa mingi, anaona wanawake lazima wakuwe wengi ndio wakuje wakule hii pesa. Sasa Mungu amekusaidia akaona huyu mtu akiwa na pesa mingi ataleta watu wengi. Ameamua kukupatia wewe ubarikiwe, na wewe unaanza kuleta fujo. Unaanza sasa, haya mafuta inakeuka inakuwa laana. Nani anakununulianga kitabu? Ni wewe mami. Nani anakusomeshanga? Ni wewe mami. Sasa mafuta imekuwa laana. Nani alikupeleka shule? Ni wewe mami. Utabarikiwa na uzao wa tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe. So mafuta ya mama ni nzuri. Wanaume tunatafuta kama tu Yusufu akapakwa kidogo, kama Daudi. Amen. Daudi akapakwa tu. First Samuel, Second Samuel ama First Samuel 16. Bible inasema Mungu akasema natumana tu Samueli, enda paka huyo kijana. Akamchagua tu. Alafu mafuta ya wanaume iko funny. Anointing to the men iko very funny because Mungu naye anachaguanga tu mtu yoyote. Unaweza kuwa umesoma sana, Mungu anakupaka mafuta. Na unaweza kuwa mwingine hajasoma. Anointing ya wanaume inakuanga very funny. Sasa anachukua tu mtu anaishi, anachunga kondoo, alafu anamleta, anampaka mafuta. Sasa kuna watu wengine mnawaonanga tu hata ako tu hivi hivi, lakini huyo mtu kama anamcha Bwana anakuanga na mafuta, unachungana na huyo mtu. Kuna watu wengine hata waongeangi, wanaweza kuwa wamenyamaza, but they have anointing of God. So do not despise the humble beginning of somebody, because I don't know your tomorrow. Your tomorrow belongs to God. Amen. Your tomorrow belongs to God. Kesho yako Mungu ndiye anajua. Leo hii unahangaika na hao watoto. Wacha nikwambie, umebeba majemedari na mashujaa hapo. Haleluya. Kuna watu wakubwa katika nyumba yako. Kuna watu wakubwa katika uzao wa tumbo lako. Naona majeshi, naona magari inakuja, naona nyumba unachengewa, aibu yako inaisha mara moja. Haleluya. That's why naambianga mtoto akipata mimba, unajua neno mimba ni aibu. It's a mistake. Kwa wazazi ambao mtoto akipata mimba, wacha azae. Maana hujui. Wacha afanye nini? Azae. Usitoe. Utaua na utaharibu hii uzao. Wacha azae. Na hata wewe ukipata, zaa. Mzaa akikataa, letea sisi hapa. Tunataka kuunda orphanage. Kuja tupa hapa.
Kwa sababu gani? Utabarikiwa na uzao wa. So ninaomba wale ambao ulikuwa unafikiria sijui sitaongeza mwingine, ongeza kwa jina la Yesu. Maana kisima tunakupea orphanage iko hapa. Mzee akikataa letea sisi, tutalea hapa. Niko na moyo wa baba, sema amen. Kuna mwingine alipata, unajua mimi nimesema msichana akipata mimba ni aibu, yani hujaenda kwa hujapata. Sasa hiyo aibu yako ndio Mungu anataka ataigeuza ikuwe baraka. Sasa akikimbilia Mungu, Mungu anaifanya inakuwa ya baraka. Ndio unaona lazima utofautishe neno mimba na neno ujauzito. Msichana inaitwa mimba na ukiwa kwako inaitwa ujauzito. Ukiambia mke wa mtu ati ako na mimba, that's wrong. Hiyo ni kama unamkejeli. Ako na ujauzito. Lakini a single lady ndio unasema amepata mimba. Sasa hiyo aibu yako unailetea Kristo. Amen. Haleluya. Ndiposa Yesu alikuwa na tatanisho ya kuzaliwa, lakini mama yake alibeba akapeleka wapi? Kwa madhabahu. Watoto, ukipata mtoto leta kwa madhabahu, utaona Mungu mwenyewe ndiye anachukuanga control. Ndio unaona wamama, kimbizeni watoto wenu wapi? Muwafungie hapa hapa. Wale ambao mjafanya dedication ya watoto, tafadhali na kuomba usikae na mtoto, kuja fungia mtoto wako hapa. Vile atachomoka mwenyewe mahali atakuwa kwa kundi mbaya. Tulipoenda huko kule kwingine, kuna kijana mmoja alisema baba yake ni pastor. Tulipokuwa tumekaa naye kwa nyasi, akaniambia baba yako ni pastor, hata ako na kanisa Njenga. Nikamuuliza amekuja hata kukuona? Akaniambia, alisema Mungu asante kwa kunitolea hii mzigo. Nikamwambia na vile uko hapa unasikiaje? Akaniambia ninasikia yani kuna kitu inanichoma choma, ni kama niko napitia tu hii, yani Mungu alitaka nipitie hapa. Lakini nikitoka hapa pastor, nakwambia sitaenda kusumbua baba yangu tena. Mimi narudi kanisani na naenda kuwa mzuri. Kwa sababu huyo ni mtoto wa wapi? Wa madhabahu. Sasa wewe unataka tudai mtoto, tudai mtu. Kama ni hiyo ndoa mwenyewe ulipopata, ukakula peke yako. Sasa imekuwa sumu, mafuta imekuwa sumu. Ndio unaniambia apostle niwekeko kwa maombi, huyu mtu ni kama hatupelekani vizuri. Wewe uliniletea hapa nikamweka kwa maombi. Unataka kukamua ng'ombe yenye hujafunga. Halo? Sema amen. Ya, wale Mungu amewabariki mko na leta tuombee mtu hapa. Sasa tutasimama hapa tukiambia Bwana, huyu mtu analeta mchezo. Fuatilia. Mtoto akisumbua tunakuja nasema Bwana, huyu mtu, huyu mtoto tunamdai ni wa kisima, aliimba hapa, alidansi hapa, hataharibika. Kumbuka siku nyingine dada yetu Sara kaleta mtoto mwingine wa kaseni yake, alikuwa anamsumbua, alikuwa anaingia form secondary hivi. Tukaambiana na Sara asubuhi na Juliana, tukakuja. Mtu alinyoroka tu. Mimi nakwambia huyo mtu hata tungekupea wewe ungemweza. Msimuonange huyo mtu hivyo. Saa hii yako sawa. Wewe nyinyi mnacheza tu. Watu waligharamika. Amen. So ni vizuri kufunga kitu chako hapa. Kama mchawi ni mwerevu. Biblia inasema watoto wa giza ni werevu kuliko watoto wa nuru. Sasa wewe uko kwa nuru na uleti mtu hapa, leta jina ya mtu hapa, tuambie Bwana huyu ni wake. Mali anaenda hata akikunywa chupa yake mbili, atakuwa anaona giza, haoni watu, anarudi kwake ndio macho inafunguka. Sema amen. So ukiwa na kitu mzuri funga. Na kama hutaki kufunga, tuambie ni kani unataka ufunge. Na kwa nini unataka ufunge mbili? Na wewe unaruhusiwa kufunga mo?
Hallelujah. Happy Mother's Day. Wamama nyinyi ni watu wa ajabu sana. Amen. By the way, ukitaka mganga mzuri uliza wama. Na hata saa hii tukitaka mganga hapa watakwambia tu. Haya, wale madiviners waombezi wa haraka haraka wa vitambaa ya papo, uliza wama. Na pia kama unataka kujua tabia ya mapasta eneo hii vile unawajua, uliza tena. Na pia kama unataka kujua pasta mzuri tena uliza. Na ukitaka tena pia kujua watu wenye walalangi kwa manyumba yao usiku wanatembea, uliza wama. Tena ukitaka kujua watu wenye wako na mipango ya kando wapi, uliza wa. Si wa mama, mjipigie makofi, sababu mlipewa neema ya kujua kila kitu. Mnajua kila kitu. Hallelujah. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Yaani ilitakana ujue kumbe uko na mafuta na ukiamua kuharibu. Unaweza ona tu, unaona sasa kama Justina kwa mfano sasa, si unaona vile yako. Akiamua tu hiyo nyumba sasa hii ikose amani, chemani atashindwa hata atapitia wapi. Vile tu unamuona hivi. Yaani mafuta ikiharibika. Na wacha nikwambie wewe ni kanisa. Mama anakuanga ni kanisa. Sasa kumbuka kanisa ikiharibika na wewe ni kanisa. Na nimesema mwanamke yote ni kanisa. Sasa tembeanga ukijua. Halafu sasa kama wewe ni mama, halafu sasa unaamua wacha utembee kwa nusu uchi kwa plot. Na unajua plot zetu hizi. Halafu sasa umeenda Sasa na umeenda kwa, umetoka kwa bafu, yani kanisa inaenda imetoka kwa bafu. Yani sasa hii ni haleluya. Kuna siku moja mtu mwingine akaniambia, Pastor, Katasha washirika wako, mshirika wako amehatarisha mshirika wangu. Na mimi najua washirika wako hawakuangi na kichwa mzuri. Nikamuuliza wako wanakuanga akaniambia wangu huyo hana maneno. Na vile nimejua mshirika wako, vile nimemjua hii miaka yote, atapiga huyo wangu. Nikasema hii kanisa yangu yani. Nikasema tu Mungu saidia kanisa yangu isilete shida. Yaani nikaanza kuomba tu penye niko. Lakini Mungu naye alisikia. Kwa sababu nimesema wewe ndio kanisa. Amen. Hata ujue vile unatusingi watu ukifanya, wewe ndio kisima. Ni kisima iko inatusi. Unafikiri ni mimi? Wewe ndio kisima. Na vile unafanyaga tena mazuri, tena ni mimi. Amen. So ujue vile unanipandishanga na kwako vizuri, tena vile unateremshanga ninakuwa chini. Na by the way, mshirika akiwa na tabia mbaya, huyo anakuanga ni wa pastor. Lakini akifanya mambo mazuri anakuanga ni wa nani? So ujue wewe, mimi nangojanga. Unaona vile unajifurukanga hapo chini, wewe ni wangu. Hapo tuko na wewe ndani kwa ndani. Lakini wakati unaenda hivi, mwenyewe anakuchukua. The more you do, ukifanya mapenzi ya Mungu, wenye wanaosha kanisa, wenye wanafanya nini, wakisema rent unatoa on time, hatutaki kuhatarisho. Kama saa hii tumeambiwa tumalize arrears. Na kuna mtu alipata tu na amekausha. Yaani mpaka tukusukume kwa ukuta. Wewe ni wangu. Wewe ni wangu. Sasa ukiona na kusukuma sana, wewe ni wangu. Lakini ukiona unafanya vitu bila mimi kukusukuma, wewe ni wa wale wa apostle. Inueni mikono tuwaone. Mbele nina endelea, nina siti kutembea. Simama kwa miguu yako. Mbio yasikie, e Bwana ni wamama wote kimbieni hapa.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
milima yote. Inua tu mikono yako.
E Bwana
Nataka umshukuru Mungu kwa kukufanya uwe mama, kwa kuwa na watoto.
unipandishe.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
milima yote. E Bwana
E Bwana
unipandishe.
unipandishe.
Nataka mrudie maneno haya. Sema, Bwana Yesu, E Mungu, unikumbuke, unitie nguvu, uniponye na kila mkono wa adui kwa jina la Yesu. Yeyote anayenitafuta na uzao wa tumbo langu ashindwe, hataniona. Nakataa kila laana, kila uchawi, kila uganga, kila roho ya uganga kwa nyumba yangu, kwa watoto wangu, magonjwa haitawapata. Nakataa kwa jina la Yesu. Maneno ya laana ishindwe, kila uganga ishindwe, kila majini kwa nyumba yangu ishindwe, kila roho ya mateso ishindwe, kila uchawi walionisukumia nakataa, nakataa. Come out, come out, come out, toka, come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Sema kuanzia leo watoto wangu watakuwa vichwa wala si mikia. Ninawabariki kuanzia mzaliwa wa kwanza hadi wa mwisho. Nimebarikiwa, nimebarikiwa. Shika tumbo lako. Nimebarikiwa, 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 nimebarikiwa kuliko wamama wote. Nimebarikiwa na watoto wangu, nimebarikiwa. Hawatang'ang'ana, hawatalia, hawatahangaika kwa jina la Yesu. Barikiwa sasa, barikiwa. Hautakosa chakula, hautakosa pesa, milango ikufungukie. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutetee, Bwana akupiganie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea amani, pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea baraka, pokea taa yako haitazimika in the name of Jesus. Nyosha mikono miwili mbele. Baba, nabariki mikono hiyo. Hiyo ndio inapika chakula. Hiyo mikono Bwana ipokee. Pokee chakula, pokea vitu vizuri, watu wakupatie vitu vizuri. Hautalia, hautang'ang'ana. Kuanzia leo ubarikiwe mjini kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. God bless you. Strong woman. Kwa jina la Yesu. God bless you. Never lack. God bless you. Multiplication in your life. May God bless you. May God arise. Let your enemies fall. Be blessed. Kwa jina la Yesu. Wengine kuja hapa. Kwa jina la Yesu barikiwa ndani ya mji huu, ukainuliwe. Baraka na mafuta Bwana aliyokupaka, vitu vizuri viongezeke kwa jina la Yesu. Hautawahi ng'ang'ana kwa jina la Yesu. Nataka watu wengine wakuje hapo. Oh, nipite Mwokozi, unisikie. Chora mkujeni huku. Oh,
Unapozuru wengine,
unapozuru Joram,
usinipite.
Beka, wale sijaomba na wao. Yesu, ah, Yesu, inueni mikono yenu.
Haleluya, Yesu, naomba Zuru wengine.
Ine Baba,